Oh, haleluya, haleluya. Msalaba wa Yesu na usifu sana. Yesu nilinde hapo hata nikuone. Msalaba wa Yesu na usifu sana. Yesu nilinde hapo hata nikuone. Kwa tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Paulo anaandika, anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tazama anachosema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana hila za shetani zinapingwa pale mtu anapovaa silaha zote za Mungu. Mstari wa 12 anaongelea hivi, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi, our warfare is not against flesh and blood. Kushindana kwetu, kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Haimaanishi sisi hatupigani mwilini. Vita zetu si za mwilini, vita zetu ni za magotini. Vita zetu, mama yangu, baba yangu, weka kwenye akili yako kwamba sisi ambao tunamjua Mungu, sisi ambao tumempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ambao safari yetu ni mbinguni, anasema vita vyetu au kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Oh, rabashia pariente koska barabashaya. Kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita zetu haziko katika ulimwengu huu ambao unaweza ukaushika. Vita zetu zipo rohoni, katika ulimwengu ambao usioonekana. Vita zetu tunashinda huko rohoni, in the spirit. We win our battles in the spirit. We win our battles in the spiritual realm. Huko juu. That's the place where we win our battles. Adui yako akiuliza vita zako unashindaje? Mwambie vita zangu ninashinda katika ulimwengu wa roho. Vita zako mama yangu unashindaje kazini? Nashinda vita zangu in the spiritual realm. Wanapokutukana kazini, mwambie okay. Wanapokudharau kazini, mwambie okay. Ukirudi nyumbani kwako, fungua mlango wa chumba chako, ingia kwenye chumba chako cha siri, funga mlango, ingia rohoni. Rasotokozapaya basontokuya bashaya luzakekotosaikata lakotakozepekonseprahida. Unapokuwa unaomba namna hiyo, una shape kazi yako. Yaweza kuwa wewe ni mama hujapata mtoto, umetafuta uzao na kutafuta uzao. Yaweza kuwa umetoka nje, umetembea barabarani, kazini kwako akakucheka, majirani zako wanakucheka, na 1 2 3 4, mwambie okay, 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 okay. Vita zangu zote nashinda magotini katika ulimwengu wa roho, in the spiritual realm, in the spiritual world. Hapo huko katika ulimwengu wa roho, huko ndio nakoshinda vita zangu. Ukirudi nyumbani kwako, ingia kwenye chumba chako, funga mlango wako, start fighting your battles there. Usibishane na watu kazini kwako, usibishane na watu kwenye biashara zako. Pambana rohoni, in the spiritual world. Funga mlango kwenye chumba chako, anza kuomba, anza kuprogram vitu. Rasokopashata baronta pasata.
Liko santo kobra hita kazapapasata, na utaona vitu vinajipanga vyenyewe. Inaweza kuwa ni kijana umeomba kazi na kutafuta kazi na kutafuta kazi, umetafuta watu wa kukusaidia na kutafuta na hakuna ambacho kimeweka. Umemtafuta anko akusaidie, umemtafuta labda rafiki yako aliyesoma naye akusaidie, umemtafuta friend labda akusaidie, na everything kimeshindikana. Umepambana mwilini, kila kitu kimeshindikana. Sema okay, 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 vita zangu nashinda katika ulimwengu wa roho. Magotini, ingia chumbani kwako, anza kuomba. Santo cobra hida basota rakotokoza paronta pasonto cobra hida. Pambana, pambana rohoni, pambana katika ulimwengu wa roho. Yaweza kuwa kila ukiapply mtu anakuja anatoa jina lako. Yaweza kuwa ni kazini, we mama unafanya kazi mahali. Yaweza kuwa kila safari ikipangwa unaona jina lako limepangwa, halafu safari ikikaribia unashangaa, unaenda kusoma jina, wewe haumo. Mtu mwingine anafanya, anakuja analikansel jina lako, analikata jina lako. Usihofu mama yangu, usilalamike. Ukirudi nyumbani, ingia kwenye chumba chako cha maombi, anza kutengeneza rekosika taraka tukosata. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamtumainio Bwana, they know how to fight their battles in the spiritual world. Hawa wamtumainio Bwana ni watu ambao wanafahamu kupambana vita zao, kupigana vita zao rohoni. They know how to fight their battles in the spiritual world. Inaweza kuwa ni kahaba ameingilia ndoa yako. Don't worry about that. Don't worry about that. Wewe vita zako usipigane mwilini. Usinyanyue simu yako kumtukana. No, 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 no. Wewe ingia kwenye chumba chako cha maombi. Fight battle zako rohoni. Msalaba wa Yesu na usifu sana, Yesu nilinde hapo hata nikuone. Msalaba, msalaba wa Yesu na usifu sana, Yesu nilinde hapo. Yes, Lord. Hata nikuone. Mwana maombi mzuri ni mtu anayejua kufight battle zake rohoni. Mwana maombi mzuri ni mtu ambaye anajua kupigana vita zake rohoni. Ndio maana Paulo anaandika katika kanisa la Efeso, katika Efeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama. Sisi tupigani na kahaba, no, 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 no. Sisi tupigani na bosi anayekuchukia, no, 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 no. Hatupigani na jirani anayetuchukia, no, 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 no. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kushindana kwetu ni juu ya falme na mamlaka. Kuna mamlaka. Ngoja nikueleze hiki kitu. Hapa duniani kuna ufalme ambao unauona huko macho, ambao unaongozwa na maraisi, ambao unaongozwa na falme. Hizo ni falme ambazo you can touch. Hata president, rais unaweza kumgusa, waziri mkuu unaweza kumgusa na kadhalika. Ni aina ya falme ambazo unaweza kuziona. Kuna mamlaka ambazo unaweza kuziona ambazo ziko hapa duniani. Yes. Kushindana kwetu hatupigani na falme ambazo unaziona hapa duniani. Hatushindani nao marais ambao tunaona hapa duniani. Hatupigani na wafalme ambao tunaona hapa duniani. No, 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 no. Paulo anasema hapana, hapana, hapana. Bali kushindana kwetu juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama. Anasema hivi, bali ni juu ya ufalme, juu ya falme. Anapoongelea juu ya falme, sio ufalme huu unaongozwa na rais Au sio mfalme unaongozwa na mfalme fulani au na kansela fulani. Hapana, bali kushindana kwetu ni juu ya falme zisizoonekana kwa macho. Tazama hicho kitu. Maanake huu ulimwengu unaouona, hizi falme ambazo unaziona hapa duniani zinaongozwa na falme zisizoonekana. Ukiona chochote kimepitishwa na serikali yoyote ya hiyo nchi, haianzii mwilini, inaanzia rohoni. Kuna ufalme mwingine ambao usioonekana una control ufalme uliopo hapa duniani. Ukiona tabia yoyote imeingia duniani, imetoka katika ufalme fulani usioonekana. Lakini kuna falme kuu mbili. Kuna falme kuu mbili. Anasema ngoja nikuonyeshe. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Bali juu ya falme na mamlaka. Maana sisi tunashindana na falme hizo na mamlaka. Si mamlaka haya. No, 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 no. Biblia inasema tuheshimu mamlaka na hizo falme zilizowekwa, kwa maana zimewekwa na Mungu. Haimaanishi hii. Haimaanishi tupambane na rais. No, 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 no. Haimaanishi upambane na bosi wako. Hizo ni falme na mamlaka ambazo zimewekwa. No. Bali juu ya falme, falme ipi? Kuna falme mbili kuu. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu, ambao ndani ya ufalme wa Mungu unapata ufalme wa mbinguni. Okay. Kwa ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa pili ni ufalme wa giza. Narudia tena. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa pili ni ufalme wa giza. Kwa hii dunia inaongozwa na falme hizi, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Zote ziko hapa na zinataka kudominate. Ufalme wa Mungu unataka utawale duniani, na ufalme wa giza unataka utawale. Ufalme wa Mungu unataka utawale kizazi na kizazi. Ufalme wa giza unataka utawale kizazi na kizazi. Na hivi vitu viwili vinapingana. Nuru na giza vinapingana. Nuru na giza vinapingana. Rasonto kobradashata. Oh, hallelujah. Ozanta la babasata kabasoto. Oh, la basanta kabarabasanta. Yes, Lord. Na usifu sana Yesu nilinde hapo hata nikuone. Msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu na usifu sana Yesu nilinde hapo hata nikuone. Kosata kabasonto kobradizisata. Kwa sisi tunapambana na falme, falme, mamlaka yapitayo mamlaka hizi. Tunapigana na falme zipitazo falme hizi, na inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaweza kumwangalia, tutarudi kwa Danieli. Danieli, roho bora ilikuwa ndani yake, huyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, na huyo ndio aliyemwezesha kuzishinda bato zake. Kwa pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuzishinda vita zetu, ni ngumu. It's not by might nor by power, it's by the Spirit of God. It is by the Spirit of God, not by might nor by power, but it is by my Spirit, says the Lord. Si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Jifunze mama yangu kupambana rohoni.
Na utawezaje kujifunza kupambana rohoni? Jifunze kwa waliokutangulia, waombaji wazuri. Walikuwa ni mafighter, walikuwa ni wanajeshi wa vita ambao walikuwa wanaweza kupambana vita zao magotini kwenye prayer. Hawa watu hawakuwa watu wa kulalamika. Tunamwona Danieli katika Danieli sura ya 6. Hakulalamika sheria ilipobadilika. Hakwenda mtaani kulalamika na moja mbili tatu. No, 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 no. Walipobadilisha sheria zao, mfalme akasaini. Alichofanya ni kwenda chumbani kwake. Tazama huyu muombaji mzuri, huyu intercessor, huyu prayer warrior. Sheria imebadilishwa, hakwenda mtaani kulalamika. Hakwenda kutafuta watu labda wagome juu ya sheria hiyo na kadhalika. Kwa sababu alikuwa ni intercessor, aliingia chumbani akafahamu namna ya kushinda vita zake magotini. Mwombaji mzuri ni yule ambaye anafahamu namna ya kupindua vitu through prayer. Mwombaji mzuri ni yule anayejua namna ya kupindua vitu kupitia maombi. Mume wako ni mlevi, anachelewa kurudi na moja mbili tatu, ana tabia ambazo yaweza kuwa zikupendezi wewe na zimpendezi Mungu. Umeongea na kuongea na kuongea na kuongea. Jifunze namna ya kuchange vitu, namna ya kubadilisha atmosphere ya ndoa yako, namna ya kubadilisha tabia za watoto wako through prayer. I can show you kwenye maandiko, nitakuonyesha watu ambao walibadilisha destiny za watu, walibadilisha ndoa zao, walibadilisha matumbo yaliyokuwa yamefunga hawezi kupata watoto, waliweza kubadilisha through prayer. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Nitakuonyesha kwenye maandiko na mifano tutapitia ya watu ambao waliweza kubadilisha sheria za nchi through prayer. Tazama hicho kitu. Nitakuonyesha kwenye maandiko kuna watu waliofanya magereza yakafunguka through prayer. Through prayer. Waliwezaje? Walifahamu how to pray. Waliwezaje? Walifahamu jinsi ya kushinda vita zao. Waliwezaje? Kwa sababu walifahamu how to fight in the spirit. Mama yangu, usipofahamu jinsi ya kupambana rohoni, kila siku utakuwa na kabwa labda kwenye ndoto. Kila siku utakuwa tormented by the devil. Why? Kwa sababu you don't know how to fight. Kwa sababu haujui namna ya kupambana. Ndio maana Roho Mtakatifu ameachilia somo hili tukajifunze jinsi ya kupambana rohoni. Tunajifunza vipi? Kupitia waombaji wazuri waliotutangulia.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.